Naogopa kujibu swali ambayo meya alitakiwa kujibu, lakini tuniseme hatumkatai Mkandarasi tukiwa tumesimama kwenye majukwaa, kwa sababu kuna mahali ni tumefunga naye mkataba, ile ni ndoa. Sasa ndoa haivunjwi popote. Kama mlifunga kanisani, mnapaswa kurudi kanisani ili mkae muone kwamba hii ndoa sasa bwana haiwezi kuendelea kustahimili kuwepo. Kwa hiyo sitaki kulizungumzia hilo, lakini naamini ujenzi wa soko la Mwanga kama ilivyo ujenzi wa mwalo wa Katonga ni vitu ambavyo halmashauri kwa upande mmoja ndio client na amesaini mkataba, kwa upande wa pili amesaini mkandarasi. Sasa taratibu za kuvunja mkataba zimetajwa mle kwenye mkataba wenyewe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni wao kurejea kwenye mkataba ili waone wasije wakawa wanajipiga kwa fimbo yao wao wenyewe. Warudi kwenye mkataba waone vile vipengele kipi kimekiukwa na ambacho ni substantial na kinaweza sasa kuhalalisha kuvunja mkataba. Vinginevyo unaweza ukaiingiza serikali kwenye matatizo yasiyokuwa na sababu ya kuvunja mkataba pasipo kufuata vipengele vya mkataba na kusababisha pengine tukashtakiwa na kulazimika kulipa pesa nyingi. Hizi pesa ni za Watanzania, sio za madiwani. Mwisho wa yote, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo chochote tunachokifanya lazima maslahi ya taifa yatangulie mbele kuliko hata maslahi ya mtu mmoja binafsi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu warudi kwenye meza kama hivyo walivyokuwa wamekaa wakati mkataba unaandaliwa na wanavyosaini. Kama kuna mahali vipengele vimekiukwa ambavyo vinahalalisha kuvunja kwa mkataba, waende wakavipitie.
Mheshimiwa, yawezekana.